Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji, karibuni wapendwa watazamaji wa chaneli yetu hii ya Mizani Online TV, ambapo leo tunayo taarifa kutoka kule Lubnan ambapo Hizbullah imekitwanga kwa njia ya kukipiga makombora kituo cha anga cha Israel na kuteketeza mitambo ya ujasusi ya kituo hicho. Kwingineko, aliyekuwa mateka wa Hamas na akaachwa huru na wanamukawama wa Hamas amevisuta kwa kutangaza habari za uongo vyombo vya habari vya Israel, akisema kuwa hakupigwa wala hakunyolewa nywele na makundi yaliyokuwa yakimshikilia kama mateka, kinyume na matangazo ya vyombo vya habari vya Israel. Hali kadhalika, mahakama ya jinai ya kimataifa yasisitiza kuwa Netanyahu na Gallant wanatakiwa kukamatwa haraka iwezekanavyo kutokana na uhalifu wa kivita waliotenda katika ukanda wa Gaza. Lakini vile vile wajumbe wa Hamas hawatoshiriki katika mazungumzo ya usitishaji vita ambayo yanadaiwa kuendelea huko Cairo nchini Misri. Harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Hizbullah ya Lebanon imekishambulia kwa makombora kadhaa kituo cha uongozi wa shughuli za anga cha Meron cha utawala wa Kizayuni wa Israel na kubomoa mitambo ya ujasusi wa kituo hicho. Hizbullah imeeleza katika taarifa kwamba katika kuwaunga mkono wananchi wanamukawama wa Falastini katika ukanda wa Gaza, imetekeleza operesheni ya makombora dhidi ya kituo cha uongozi wa shughuli za anga cha Meron kaskazini mwa Falastini inayokaliwa kwa mabavu na kuitwa kuwa ni Israel na kuteketeza mitambo ya ujasusi wa kituo hicho cha Kizayuni. Redio ya jeshi ya utawala wa Kizayuni nayo pia imeripoti kuwa kituo cha uongozi wa shughuli za anga cha Meron kimepigwa kombora na Hizbullah ambalo limerushwa kutoka kusini mwa Lubnan. Wakati huo huo, tovuti ya Kibrania ya Walla imetangaza kuwa mnamo mwezi uliopita wa Julai makombora 1091 yalirushwa kutoka Lebanon kuelekea Israel, yani Palestina inayokaliwa kwa mabavu, kiwango ambacho ni mara tatu zaidi ikilinganishwa na ilivyokuwa mwanzo wa mwaka huu. Tovuti ya Hizbullah imeendelea kueleza kwamba tangu yalipoanza mapigano ya Hizbullah ya Lebanon tarehe 8 Oktoba 2023 hadi sasa Wazayuni 43 tayari wamekushauawa na watu wengine 271 wamejeruhiwa. Wakati huo huo, brigedi za Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Falastini Hamas, imeeleza katika taarifa kwamba imekishambulia kwa ndege zisizo na rubani kituo cha kijeshi cha Kizayuni kinachosimamia udhibiti na uongozi wa shughuli za kijeshi katika ukanda wa Netzarim. Kwa miezi kadhaa sasa na kufuatilia jinai za kutisha zinazofanywa na utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza na mauaji ya kimbari dhidi ya Wafalestina wa eneo hilo, harakati ya mukawama ya Hizbullah imeshambulia ngome za vituo kadhaa vya kijeshi vya utawala haramu wa Israel kaskazini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina bandia la Israel, jambo ambalo limezusha hofu kubwa kwa Wazayuni wanaoishi katika maeneo hayo. Hadi sasa mamia ya maelfu ya Wazayuni wamevihama vitongoji vya walowezi karibu na mpaka wa Lebanon kwa ajili ya kuhofia mashambulizi ya wanamukawama ya Falastini ambayo yamekuwa yakifanyika kila siku kuanzia Oktoba 7 mwaka 2023 toka pale Israel ilipoanzisha mauaji ya halaiki dhidi ya wananchi wa Palestina wa ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, Mahakama ya Jinai ya Kimataifa imetoa taarifa ya kusisitiza kuwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na Waziri wa Vita Yoav Gallant lazima wakamatwe haraka iwezekanavyo. Mwendesha mashtaka mkuu wa Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ya ICC amewataka majaji wa mahakama hiyo watoe haraka waranti wa kukamatwa waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wa vita wa utawala huo Yoav Gallant. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika la habari la IRNA, Karim Khan amesema ICC inayo mamlaka ya kisheria ya kushughulikia uhalifu wa kivita wa Waisraeli na akawataka majaji wa mahakama hiyo wachukue uamuzi haraka iwezekanavyo kuhusiana na kutiwa nguvuni Netanyahu na Gallant.
Khan amesisitiza kuwa ucheleweshaji wowote usio na msingi wa kushughulikia uhalifu huo wa kivita unakandamiza haki za wahanga na waathirika wa jinai hizo. Mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Khan amesisitiza kuwa kuna sababu za kimantiki zinazothibitisha kuwa Netanyahu anahusika na jinai za kivita na jinai dhidi ya binadamu katika ardhi za Palestine zinazokaliwa kwa mabavu, na akakumbusha kwamba hakuna mpaka wa muhula uliowekwa kwa majaji wa mahakama ya jinai wa kuamua kuhusu utoaji waranti wa kukamatwa viongozi hao wa utawala wa Kizayuni. Karimu Khan ambaye ni mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hiyo anataka viongozi wakuu wa utawala wa Kizayuni watiwe nguvuni kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo za kuwalenga na kuwashambulia kwa makusudi raia wa Palestina. Mwezi uliopita Netanyahu alitoa mjibizo kuhusiana na uchunguzi wa jinai dhidi yake na dhidi ya Israel katika mahakama ya kimataifa ya jinai na kudai kwamba hatua hiyo ni sawa na kuitusi historia. Tangu tarehe 7 Oktoba 2023, kwa uungaji mkono kamili wa Marekani na nchi za Magharibi, utawala ghasibu wa Kizayuni umekuwa ukifanya mauaji makubwa katika ukanda wa Gaza na ukingo wa Magharibi wa mto Jordan dhidi ya wananchi wasio na ulinzi na madhulumu wa Falastini. Takwimu za karibuni za Wizara ya Afya ya Falastini zinaonyesha kuwa zaidi ya Wapalestina 40,265 wameuliwa shahidi katika ukanda wa Gaza na wengine zaidi ya 93,000 wamejeruhiwa. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Israel vimesutwa kwa kutangaza uongo na aliyekuwa mateka wa Hamas akivisuta vyombo hivyo kuwa hakupigwa wala kunyanyaswa wala kukata nywele na wanamukawama alipokuwa chini ya ulinzi wao. Noa Argamani, mwanamke wa Kiisraeli aliachiliwa hivi karibuni baada ya kushikiliwa mateka katika ukanda wa Gaza tangu Oktoba 7, 2023, amekadhibisha taarifa za upotoshaji zilizotolewa na vyombo vya habari vya Israeli na kusisitiza kuwa hakupigwa wala hakukatwa nywele alipokuwa anashikiliwa na wanamukawama wa Falastini. Katika andiko lake aliloweka kwenye mtandao wa Instagram siku ya Ijumaa Agosti 23, 2024, Noa Argamani amesema, sikuweza kupuuza kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuelezwa hapa kwenye vyombo vya habari katika saa 24 zilizopita. Mambo yamewekwa nje ya muktadha. Argamani ameendelea kufafanua kwa kusema kuwa wao wa Palestina hawakunipiga wala hawakunikata nywele. Nilikuwa kwenye jengo huko Gaza ambalo lililipuliwa na jeshi la anga la Israel. Amesisitiza kuwa maneno halisi aliyoyasema yalikuwa kama ifuatavyo: wikendi hii baada ya ufyatulianaji wa risasi, kama nilivyosema, nilikuwa na mipasuko kichwani mwangu na mwili mwangu wote ulikuwa umegongwa. Ajuza Mwisraeli aliachiwa huru naye pia na Hamas alikiri kuwa wanamukawama wa Falastini walimkirimu vizuri katika kipindi chote alipokuwa ni mateka. Binti huyu Mwisraeli aliyekuwa akishikiliwa mateka na wanamukawama wa Falastini ameendelea kusema, nasisitiza kwamba wao wa Falastini hawakunipiga, lakini niliumia mwili mzima kutokana na kuporomokewa na jengo ambalo lilipigwa na kushambuliwa na Mayahudi wenyewe. Ameongezea kwa kusema, nikiwa ni mwathirika wa Oktoba 7, sitaruhusu nafsi yangu ifanywe mhanga wa vyombo vya habari. Argamani amesisitiza kuwa vyombo vya habari vya Israeli viliutafsiri kimakosa ushuhuda wake kwa kudai kuwa alipigwa na kukatwa nywele alipokuwa anashikiliwa mateka huko Gaza. Argamani aliachiwa na akajumuika pamoja na familia yake akiwemo na mama yake, na kama ambavyo imekuwa ikionekana katika mitandao mbalimbali akifurahia maisha ya baada ya kuwa mfungwa. Kadhalika, wajumbe wa Hamas. Katika taarifa iliyopatikana hivi punde, afisa mwandamizi wa chama cha wapigania uhuru wa Falastini, Harakatul Muqawamati Al-Islamia, Hamas, amesema kuwa wanamukawama wa Falastini wamepeleka wawakilishi wake mjini Cairo leo siku ya Jumamosi Agosti 24, 2024. Licha ya kupeleka maafisa hao, afisa huyo aliyetoa taarifa na kuomba kutotajwa jina lake amesema ujumbe huo hautahudhuria mazungumzo ya usitishaji vita yanayoendelea katika mji mkuu wa Misri, Cairo. Amefafanua kuwa wawakilishi wa Hamas watakutana na maafisa wa ngazi za juu wa shirika la ujasusi la Misri ili kufahamu yanayojiri katika mazungumzo hayo. Hakuna mwanga unaoangazia kufikia makubaliano ya kusitisha vita hivi karibuni. Hayo yanafanyika wakati ikulu ya Marekani ya White House ikisema kwa njia ya ulaghai na kupotosha kuwa mazungumzo ya mjini Cairo kuhusu usitishaji vita yamepiga hatua na yanaendelea wikendi hii.
Hali ambayo ni kinyume na yale yanayotemwa na wanamukawama wapigania uhuru wa Falastini ambao wanasema kuwa mazungumzo hayo hayana natija wala hayana maendeleo yoyote mazuri kuelekea mwafaka. Wakati Marekani na washirika wake wa Mashariki ya Kati wakiendelea kushinikiza Israeli na kundi la Hamasi wafikie makubaliano, kwa miezi kadhaa hadi sasa, Qatar, Misri na Marekani zimekuwa zikijaribu kupata makubaliano ya usitishaji vita vilivyoanza miezi 10 iliyopita. Haya ndiyo ambayo yanaendelea hadi hii leo Jumamosi 24 Agosti 2024. Yanaendelea mazungumzo huko Cairo kujaribu kutafuta njia ya kuweza kusitisha mapigano, lakini hakuna matumaini yoyote kutokana na ukweli kuwa Hamas haishiriki katika mazungumzo hayo. Kwa hakika haiwezekani kusimamisha vita kwa kusikilizana tu na Mayahudi wenyewe na kwa kufuata yale tu ambayo Mayahudi wanayataka. Tatizo kubwa lililojitokeza kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika vya Hamas, mnamo mwezi Mei, Rais wa Marekani Joe Biden alitoa rasimu ya mkataba ambao angependelea ufuatwe ili kusimamisha vita hatua baada ya hatua. Lakini ilipokuja katika mazungumzo yaliyotakiwa yaanze Ijumaa iliyopita kule Qatar mjini Doha, Israel kupitia Marekani ilikuja na tatizo jingine ambalo ni tatizo la makusudi, ni kikwazo kilicholetwa kipya na Benjamin Netanyahu kwa ajili ya kuzuia kufikia mwafaka. Nacho ni kwamba Israeli itakubali kusitisha vita, lakini iwe na mamlaka ya kusimamia mpaka baina ya Gaza na Misri, kitendo ambacho Wafalastini wanakikataa na kukataa, na kufanya hivyo Wafalastini wanahisi kuwa wanakataa kutawaliwa kijeshi na Israeli. Hayo ndiyo ambayo yanaendelea, na kila inapokuja kufikia hatua na wakaleta hoja zikakamilika, wanachofanya Israeli ni kuleta vikwazo zaidi ili kuzuia vita isiishe, kwa nia ya kutaka kuendeleza mauaji, kupunguza na ikiwezekana kumaliza wananchi wote wa Falastini, ili Gaza nayo ibadilishwe jina na iitwe Israeli. Kama ilivyo kawaida, na nakuombeni siku zote na wakati wote kwamba vita hivi ni vita vikubwa sana na vimegharimu maisha na damu za watu wengi sana. Ni jambo ambalo litakuwa la huzunisha sana kama kutakuwepo watu ambao wanafurahi, wanakula na wao wakadai kuwa ni Waislamu katika kipindi ambacho Waislamu, misikiti, makanisa, majumba na kila jambo linalohusiana na maisha ya binadamu vikifanyiwa hujuma ili kuwateketeza na kuwaangamiza wanadamu, hasa wananchi wa Falastini. Tuendelee kuomba dua, tuendelee kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu na hasa Suratul Fil. Tusomeni Suratul Fil kwa nguvu, kwa bidii kubwa, kila wakati, kila baada ya swala, tukisimama usiku, tukikaa mahala katika faragha kwa ajili ya kufanya dhikri, tumwombe Mwenyezi Mungu vita hivi vimalizike na adui ashindwe, atokomee na silaha zake zivunjike na umoja wao uvunjike na waangamizwe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo mbora wa kila jambo. Wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Mwenyezi Mungu awajeeshe Mayahudi na Wamarekani yale yote wanayokusudia kuwafanyia Wafalestina na kuangamiza katika ardhi yao. Shime alaikum Waislamu kila mahala mlipo, tukithirishe kuomba dua, dua, dua. Mwenyezi Mungu atatufikishia pahala amani na salama itapatikana. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.